Ofisi yako ambapo kuna masuala ya ofisi ya vizazi na vifo, masuala ya vyeti vya kuzaliwa na NIDA. Kwa sasa hivi ili upate namba ya NIDA unatakiwa kuwa na cheti cha kuzaliwa. Sasa ni changamoto kidogo. Kwa kipindi cha nyuma walikuwa na watoto waliopo sasa hivi wanapata vyeti vya kuzaliwa, lakini vijana wanakosa kupata namba za NIDA kwa maana ya kwamba wale waliofikisha umri wa miaka 18 kutokana na kwamba ni namna gani waweze kupata vyeti vya kuzaliwa. Ombi letu kama vijana tulikuwa tunaomba kwamba huduma isogezwe kuja kwenye maeneo yetu tengefu, ili kwa maana kwamba ukisafiri kwenda wilayani kama ulivyoambiwa masuala ya nauli, sitaki kurudia, maanake ataenda ataacha taarifa tena atafata, gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo vijana wengi hawana namba za NIDA, hawana vyeti vya kuzaliwa, na pia vyeti vya kuzaliwa vinasaidia kwa vijana hao. Nafikiri kuna ofisi ya waziri mkuu, kuna ajira zinatokea mle kupeleka kwenye shule, kwenye vyuo, ikiwemo chuo cha Kisarawe. Vijana hawa wanakosa sifa kwa sababu hawana vyeti vya kuzaliwa. Tulikuwa tunaomba hilo